Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, baada ya kula kiapo, sasa unaombwa uelekee katika jukwaa dogo la saluti kwa ajili ya kupokea salamu ya Rais. Wakati huo huo, bendera ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 8 itapandishwa, mizinga 21 itapigwa na baadaye utakagua gwaride. Yote hayo ikiwa ni kuashiria kuanza rasmi kwa awamu ya 8. Mheshimiwa Rais, karibu.
Wa ZBC, TBC na Channel 10 ni bila shaka ni maelezo hayo ambayo yametolewa, na kwa mujibu tu wa utaratibu ni kwamba hivi sasa tutamshuhudia hapa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. HusseinAli HusseinMwinyi atakwenda katika jukwaa lile la saluti na kupokea salamu za heshima, lakini pia wakati huo huo wimbo wa taifa na mizinga 21 kuweza kupigwa, lakini pia bendera ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi inapandishwa ama itapandishwa basi polepole hapa, na tutashuhudia pia hapa gwaride ambalo litaunda umbo la alfa. Pale mwanzo nakumbuka mtazamaji ni kwamba tulishuhudia gwaride liliunda umbo la omega, lakini sasa na ile omega ni kuashiria kwamba ni kumalizika tu kwa awamu ile ya saba, lakini sasa tunakwenda kuianza awamu ya nane ambako gwaride hili litaunda umbo la alfa ambalo litakuwa likiashiria kwamba tunaianza sasa hii awamu ya nane ambako Rais wa Zanzibar atakagua gwaride hilo likiwa katika umbo la alfa na ndege za kivita kuweza kupita juu.
Na mtazamaji, kama ulivyo kwisha shuhudia kwamba tayari bendera ya Rais wa Zanzibar imeshapandishwa na aliyepandisha ni Sajini Taji Haji Jaku Ali. Hapo awali tulishuhudia kwamba aliteremsha ni yeye yeye Sajini Taji Haji Jaku Ali. Kumbuka kwamba na mizinga 21 ilipigwa, ambapo kikundi cha mizinga kinaongozwa na Kapteni Godbless Eneza Machange akisaidiwa na Luteni Francis Mwita Magige. Sameja wa kikundi ni Sajini Taji Shauri Haima Lori. Mratibu wa kikundi hicho ni Kanali Othmani Hamisi Maalim.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na wale wote mnaotazama sherehe hizi kupitia runinga, gwaride sasa linakwenda kuumba umbo la alfa. Hii yote ikiashiria kuanza rasmi kwa awamu ya 8. Asanteni.
Rais, gwaride rasmi la kukuapisha lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zimamoto liko tayari kwa mapokezi yako Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji, tayari tumeshuhudia kwamba gwaride tayari limeshaunda lile umbo la alfa, na hivi sasa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anakagua gwaride likiwa katika hilo umbo la alfa pamoja na ndege za kivita tambatana na kitendo hichi zitapita juu. Kweli bila shaka kitendo hichi ama umbo hili la alfa ni kukaribisha uongozi wa awamu ya nane, uongozi mpya wa awamu ya nane, pamoja na hiyo ndege ya kivita ambayo itakuwa na ishara ya kumkaribisha kiongozi mpya wa awamu ya nane ambaye ni Rais Dr. Hussein Mwinyi, na anaendelea kukagua gwaride hilo lenye umbo la alfa.
Maji tayari Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshamaliza kukagua gwaride ambalo limeunda umbo la alfa kwa ishara kwamba ya kumkaribisha ama ya kuanza kwa awamu mpya ya uongozi wa awamu ya 8 upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivi sasa anaelekea katika jukwaa kuu la viongozi kuelekea katika ile nafasi yake maalumu aliyotengewa kwamba ni kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.